Bunge la Kware,
Nguvu mashinani.
Naomba tuangalie hii nchi kwa angle lingine tofauti. Udanganyifu na uongo wa kila mara yenye wananchi wanapewa na wanasiasa tunafaa tukatae, au sio?
Yeah.
Tuanze hivi, hawa wamezoea kuongea na kutufurahisha bila kufanya chochote. Ukiangalia huyu mwenye anajiita president, wenye wanakumbushanga watu wao ni akina nani, wenye wanatukumbusha wao ndio president. Ukiangalia matakwa zake kila mara akiwa kwa siasa ni maneno zenye ukichunguza kiundani utapata hazina msingi, hazina ukweli na ni za saa hizo tu azitumie. Wakati mwingine hapa alikuwa ameongea mambo ya stadium, hata moja ukimuuliza kutoka leo hii hautapata hata moja. Juzi aliongea mambo ya gas, alisema gas ya 2800 itarudi 300. Nasema uongo ama ukweli?
Kweli.
Hebu tuangalie hii kitu kwa makini. Gas ya 2800 irudi 300 ni gas ya 13 kgs. Tunaelewana? Hiyo ni gas ya 13 kgs ndio itarudi 300. Sijui kama alikuwa anasema kurefill ama kupewa yote. Kama ya 13 kgs ndio imetoka 2800 ikakuja 300. Sembuse ya 6 kgs inafaa iuzwe pesa ngapi? Nikifanya hiyo hesabu na hesabu yangu kidogo tu, nikifanya hiyo hesabu, gas ya 6 kgs unafaa uende kwa duka upewe na uongeze pesa ya unga bure bila kuulipa chochote. Kama ya 28 imetoka 28 imekuja 300. Sasa hii yenye ilikuwa 200 hapa, hii unafaa upewe bure na 200 kwa mfuko. Lakini hii wametuzoea, yao ni kuongea, yao ni kutufurahisha, yao ni kutuambia maneno zenye ukiangalia hakuna hata siku moja utapata imetimizwa. Lakini wananchi lazima tubadilishe venye tunaona maneno, venye tunafikiria, ndio tusipee wasiasa waongo nafasi ya kutuongelesha na maneno zenye hazina msingi. Nataka niseme ya pili. Wajua tukiongea mambo ya kufungua server, we mean it by all stretch of imagination.